Hizi sakramenti zipo tuweze kuzitumia zitujalie neema. Hauwezi ukaja katika sakramenti ya maungamo kama hupokei, hauwezi, kwa sababu kitu ambacho kimekufunga usipokee ni nini? Lakini bado waja ili kanisa kila Jumapili, na sisi tunakushauri jinsi ya kuishi katika safari ya kuweza kujitayarisha. Tunajitayarisha namna gani? Yesu ndiyo anaenda, tunaenda kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, na tunapoadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, ndugu zangu, ni akina nani ambao watakuwa wakichinja mbuzi? Ni sisi. Mbuzi tunakulia wapi? Tunaelezana. Nguo mpya ya siku ya Kristo. Sikukuu ni yako ama ni ya Yesu? Birthday ni ya nani? Ni ya Yesu. Hata tumepewa ruhusa kazini tuweze kusherehekea hiyo sikukuu, lakini ukiulizwa uhusiano wako na huyo ambaye tunamwadhimisha kama aliyezaliwa, unamwadhimisha namna gani kama hujaweza na sijaweza kumpatia roho yangu ili aweze kutawala, ya kwamba sina cha kukuzuia, maana haya maisha ni zawadi kutoka kwako. Mbona umchukie mwenzako? Kwa sababu tunapoambiwa kwamba kusawazisha vilima na milima, tunasawazisha namna gani? Panapokuwa na mlima, ndugu zangu, huwezi ukaelezea nini ambacho kinaelekea pale ama kinatendeka upande ule mwingine. Na hivyo ni kuambiwa kwamba tunasawazisha hiyo milima tunapoondosha chochote kile ambacho kinatuzuia, so that we may have the contact with God, because it is God who is calling us into his life. Nilikuwa najaribu kufanya hesabu, Bournemouth wamenunua wachezaji wao pesa ngapi, na nikaona ni kidogo sana. Sisi sijui tumetumia ngapi, lakini bado tunagongwa, kugongwa kuonyesha kwamba unaweza nunua wachezaji wazuri, lakini hujui kuweka huyo mchezaji achezee wapi. Wewe na mimi tunachezea wapi? Hamjambo? Yohane Mbatizaji hakujisumbua na mavazi. Hata ukavalia ngozi, hiyo ngozi itaisha lini? Haiwezi. Unahitaji tu moja, hata ufui. Hakujisumbua kulima shamba kwa sababu alijizoesha kula nzige na asali ya mwitu. Asali was in plenty. Na ndio tunaona ya kwamba hakujisumbua na kile anachokula. Sisi tunang'ang'ana na diet tukisema kwamba sukuma, weka carbohydrate kidogo, protein si nyingi, vitamin ongeza ongeza hapo. Unaona, hata umetengenezewa sahani ya kukuonyesha kwamba nini mboga zinapaswa kuwa nyingi kuliko kujaza ugali kwa sahani. Unaambiwa carbohydrate sio nzuri, kidogo tu kiasi. Ndugu zangu, the poor eating habit ndio hata inatufanya turekebishwe, tuende mahospitali mara nyingi. Poor eating habit. So the same can happen to our souls. If we feed our souls poorly, then I'm telling you, we shall never miss in those hospitals, because we need to be spiritually nourished, because we are already malnourished. Let us ask God today. Tumuombe aweze kutusaidia tupate kuelewa kwamba ni wakati wako na wangu tuweze kumtafuta Mwenyezi Mungu katika haya maisha, kwa sababu ndugu zangu, ni lazima we must accept to change our attitude, because if we do not change the attitude, then we are not going to embrace the virtues that are supposed to help us live in tandem with the will of God. Birthday tumesema ni ya Yesu, birthday sio yako ama yangu, lakini ametualika twende tusherehekee pamoja naye, na ametupatia the conditions, Zile ambazo lazima tuweze kutimiza ili tunaposherehekea tutajua kwamba sio tu kwenda kusherehekea, bali tumempa roho zetu kama jambo la kwanza lile ambalo anapaswa kuponya yale madonda ambayo yamesababishwa na dhambi zetu. Dhambi, ndugu zangu, zitaendelea kutuumiza, na zinapoendelea kutuumiza zitaendelea kutuweka mbali na ufalme wake Mungu Mwenyezi. Nafasi tumepewa, we know now, kwa sababu dakika nyingine sisi hatujui. Nilikuwa naambia shemasi kuhusu wale Wakristo ambao tulikuwa tunatembelea huko siku ya Alhamisi, wagonjwa. Kaambia sofa wale wagonjwa wameenda kadhaa, ongeza kuhesabu. Mahali fulani tulikuwa tunaenda, alienda. Mahali fulani tulikuwa tunaenda, alienda. Na hata wengine ambao hawakuwa wagonjwa bado wameenda. Wewe na mimi, kwa nini tumeachwa? Ha? Nini tumefanyia Mungu? Hakuna. Lakini tumeachwa kwa sababu Mungu hataki tufe katika hali yetu mbovu. Na ndio somo la kwanza linaturudisha kuweza kufikiria na kuona hili jambo. Tunapoambiwa kwamba tumeambiwa ya kwamba wewe e Bwana ndiwe Bwana yetu, mkombozi wetu. Samahani. Watulizeni, wapeni tulizo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, utangazieni ya kwamba huduma yake ngumu imekwisha, dhambi yake imeondolewa. Maana kwa mkono wa Bwana amepokea adhabu maradufu kwa maovu yake yote. Yesu alikuja duniani achukue maovu yetu, na yeye ambaye alitundikwa juu ya mti wa msalaba alitundikwa ili akulipie na nilipie deni ya hizo dhambi. Kwa hivyo tumekwisha kombolewa, tunapaswa kufurahia ya kwamba sisi sio watumwa wa dhambi tena, na kwa sababu sisi sio watumwa wa dhambi tena, nafasi hiyo tusiipoteze, tuone ya kwamba hatutawaliwi na dhambi zetu, ndugu zangu, bali tunaendelea kudumishwa katika wema wake Mungu Mwenyezi siku zote. Na ndio Mwinjilisti Mathayo katika mlango wa 6 aya ya 33 anatuambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na uadilifu wake, na mengine yote mtapewa kwa ziada. Wewe ambaye pengine tunaogopa kufungwa kitambaa kwa sababu sheria ambazo zipo na pengine kiapo ambacho umesikia watu wa kiapo. Niliona juzi tukiambiwa wakati tulikuwa tunaingiza watoto siku ya Jumapili, unaambiwa ni mwiko. Unapoambiwa ni mwiko, kumaanisha kwamba ni laana ya kwamba utadhamini mambo mengine kumshinda Yesu Kristo. Kudhamini mambo mengine kumshinda Yesu. Tuliwekwa ishara ya msalaba sio tu kwenye paji la uso, bali hata kwenye macho, kwenye mdomo, kwenye mabega, kwenye kifua. Tuliwekwa hizi alama zote kuonyesha kwamba hata mabega yanabarikiwa, ili tuweze kukumbuka kwamba hii ni safari na hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba yeye amefika. Hata mimi siwezi wadanganya, ninang'ang'ana kila kuchao, ninang'ang'ana. Na kama sote tunapaswa kung'ang'ana, si mwache tung'ang'ane, si ndio? Tung'ang'ane Bwana, tuache kukaa na kutosheka na yale madogo tunayoyafanya. Unaweza kauliza Mkatoliki mwingine bila kitabu cha kusema sala ya Rozari hajui, mwambie tendo la pili la mwanga. Unajua kuna mwingine mtoto mwingine tulikuwa tunawauliza maswali, akamuuliza tendo la pili la mwanga, akasema Yesu alirudi kwao. Hata wewe ukafanyisha mtoto kama huyu, unaweza mfungulia. Amekwambia Yesu alirudi kwao ni wapi kama sio kwenye roho zetu?